Uongozi wa mtaa wa Mzimuni uliopo kata ya Kawe jijini Dar es Salaam umesema kumekuwepo na ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule za msingi za kata hiyo, huku shule hizo zikikabiliwa na uhaba wa matundu ya choo na hivyo kusababisha wanafunzi kwenda haja kwa kusubiriana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mzimuni Bwana Hassan Faraji Ngonyani amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na Kurasa na kueleza mipango iliyopo ya ujenzi wa matundu hayo ya choo.
Kila katika shule moja tunajaribu kuangalia uwezekano wa kuongeza matundu yasiyopungua 10 katika kila shule moja miongoni mwa shule tulizonazo. Ongezeko la wanafunzi ni kubwa, watu wameitikia swala la kupeleka watoto wao mashuleni na wakiwa wanajua kabisa kwamba sasa hivi elimu bure. Kwa hiyo kama elimu bure, kwa nini usipeleke mtoto shule? Kwa hiyo wanapowapeleka watoto shule, maanake kwamba ongezeko la wanafunzi limekuwa kubwa, na sisi tunatakiwa kukabiliana na ongezeko hilo kwa kuhakikisha kwamba matundu ya vyoo yanaongezeka, samani pia zinakuwepo.
Kwenye upande wa ujenzi wa madarasa, hili mnalitazamaje?
Popote ambapo pana mapungufu ya madarasa, hili jambo safari hii lazima litengenezewe bajeti yake na tutapeleka manispaa kwa ajili hiyo.
Kwa upande wake, mjumbe wa serikali ya mtaa huo wa Mzimuni Bi Sara Kilo ameeleza changamoto zinazoikabili zahanati ya Kawe kwa sasa na kuomba zifanyiwe kazi kwa haraka.
Tuna mapungufu kama vile ukosefu wa uzio kama mnavyoona pale umebomoka. Lakini pia kwa kuwa tunahudumia wakazi wengi sana wa ndani ya kata na nje ya kata yetu ya Kawe, tuna upungufu wa chumba cha kuhifadhia dawa kwa kweli.